Bwana, kumbe inavyoonekana bwana, Zari pamoja na Zuchu hakuna utofauti wowote bwana.
Ya zile waliokuwa naongea kwamba huenda Zuchu na Zari wanachuniana kwa sababu Zari alikuja Bongo, alafu Zuchu akaonekana kujiweka mbali sana na Zari the Boss Lady, yani hakutaka kuonekana, atakuja kwenda kumsalimia.
Yeah.
Lakini kila mtu ana maisha yake, lakini Zuchu huenda kipindi kile Diamond baada ya kuja mkuja Zari Bongo alibidi ajiweke, aseme sasa hapa siwezi kuwa naenda pale kukaa tena karibu na bosi na kwa shikaji.
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa nimwachie uwanja kwa sababu kuna vitu vyao nitakuwa waongee, afu na mimi niko pale bosi, bosi ngoma yangu nataka nitoe ya nini sasa, inabidi kwa heshima akajiweka mbali.
Kweli. Bosi, bosi, yeah. Yeah.
Lakini watu ile kukaa mbali wakaona kwamba Zuchu anaumia. Zuchu kwa sababu unajua yani watu wasio kwa nini wanatafasiri sana, wanapenda wanapenda kutafasiri mambo haraka haraka.
Anaumia.
Unajua unaweza kuwa wanaongea kwamba Diamond anatoka na Zuchu kwa sababu tu ile siku ya anafanya wanamtambulisha pale Milioni City, alionekana I am Zuchu aliingia naye tena siku na event gani ilikuwa ni albamu ya nani ya Rom Jones, pia aliingia naye, wakasema sasa hivi mambo si ni Zuchu na nili na Mondi wanatoka, lakini hamna, yeye ni msanii wake. Alafu kutembea naye hivyo anakuwa anambrand, anazidi anamtangaza kwamba Diamond yupo na nani, au ni msanii wake mpya.
Anambrand ya. So Zari the Boss Lady bwana anaonekana hana chuki kabisa na Zuchu na ameweza kuposti leo video ambayo inaonyesha anasikiliza ngoma ya Zuchu, Sukari.
Yeah.
Akiwa na mpenzi wake bwana anaelekea kazini.
Yeah, kweli.
Unaona kumbe yule mpenzi wake anapoa naye siku hizi eh?
Ya, anaweza kawa anaishi pale kwa Zari kwa sababu mimi naamini Zari hawezi akaenda kuishi kwa mshikaji. Japokuwa anaweza kama mshikaji hana mke nini, anaweza akaenda kuishi. Lakini Zari unajua bado na machali madogo, hawezi akawa anabeba kule, ataonekana yani ameniletea mzigo na watoto wote naishi nao hapa, yani si hivi unajua sina kosa ushikaji, afu Zari ni mtu mkubwa. Alafu bado wale watoto na baba yao ambao ana jina kubwa.
Kweli.
Kwa akija akaona watoto wanaanza tena kuishi kwa uncle, si na kwa sio poa.
Kweli.
Kwa hiyo mimi naamini anakuwa anaishi pale pale, hazuiliwi na mtu yeyote.
Kweli. Na nani watu wanasema kwamba eti huyu mshikaji inavyoonekana anapendwa sana na Zari kwa sababu wote wako pale bwana South Africa.
Yeah.
Ni tofauti na ilivyokuwa kwa Diamond kwamba kuna yani kitu ambacho kilikuwa kinafanyika ni distance relationship.
Yeah, mahusiano ya mbali.
Mahusiano ya mbali kwamba huyu yupo Bongo, yule yuko South Africa, kwa unakuta ndio maana hata Diamond alikuwa akienda kwenye interview anasema kwamba da, mimi huwezi ukaniacha miezi miwili bwana, alafu mimi ni mwanaume lijali bwana, unajua zile.
Inakuwa sio ushikaji.
Yeah, miezi miwili mitatu na kuita unazingua, kwa ndio maana akajikuta anateleza kuingia kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kwa vile yule jamaa yuko South Africa, nadhani Zari the Boss Lady atakuwa na yani anaonekana na furaha zaidi kwa sababu akimtaka muda wote saa yote anampata.
Kweli. Yeah. Yaani hata kama mishe zake anafanyia hata Cape Town, kwa maana yake ni karibu, kwa sababu ni mle mle South Africa. Hata ni sana sana mtu anatoka Dar anaenda Mwanza, anatoka Mwanza anaenda Arusha, anaenda kwa hiyo ni mle mle tu ni nchini, yani tuseme ni Tanzania, ya, ameenda wapi? Ameenda Tanga mpenzi wangu. Ni rahisi kumpata, ni tofauti na mtu anatoka Bongo anaenda South Africa. Kwa sasa hivi Zari ana furaha kweli. Yani anachokitaka aseme leo nakuhitaji bana, anasema okay, poa, takuja. Hivyo yani hata kama hawapo wote, lakini imo mle mle. Kwa lazima anakuwa kidogo tofauti.
Naona Mama Dangote bwana, Mama Dangote hataki kunanili kuwatenga watoto wake bwana.
Wa wajukuu zake.
Wa Zari the Boss Lady.
Ya, hawezi.
Sasa naona akiwaposti pia watu wanamwambia oh, sijui nini, unajua zile, lakini yeye alishasema kwamba yeye hata kama Zari kapata mwanaume mwingine, lakini hata kwamba hata acha kuwapenda, kumpenda.
Ya, naye yani kumpenda Zari. Kwa sababu yule ni rafiki yake, ni
Yaani licha ya kwamba yeye watoto wake sawa hawezi kuwachukia, lakini Zari mama mwenyewe anasema kwamba mama mwenyewe atazidi kumpenda kwa sababu yeye ndo aliyefanya mpaka Diamond akaitwa baba kwa mara ya kwanza.
Ya kabisa alimheshimisha mtoto wake.
Kwa ndio maana hata leo ameposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha nani yule Nillan na Tiffah, alafu akaweka pale maemoji fulani ya love love na nini.
Ya za watoto. Okay.
Mwisho wa siku watu wakaanza kumwambia hivi, Mama Dangote kuna mtoto ago unamweka Insta story, yule ni nani?
Ni nani huyo? Mwarabu Mwarabu hivi.
Marabu marabu vile. Alafu ni kila siku.
Yaani anaweza kupita yani akimposti leo, kesho anaweza asimposti, ila kesho kutoka haja akamposti. Insta story tu, yani haja kumposti ile kwenye yani moja kwa moja picha ambayo ikadumu. Waga ni Insta story. Kwa nini wanataka kujua ni nani? Wana ndugu zake bana.
Wengine wanaanza kusema mara inawezekana ni mtoto wa Mondi bwana, hata alizaa huko Oman huko.
Sasa unajua familia ile ina siri sana, ina yani ile ina
Naweza kukuta kwenye mashow yake,
Wote.
Mwisho wa siku na katoto kana kupenda Arabu fulani, na anasema hapa mimi situmii kinga wala nini hapa.
Alhamdulillah. Hapa ndo shapata mtoto mwenyewe hapa, mtoto mwenyewe, mtoto wa Kiislamu. Huenda lakini kwa sababu ila au ni ndugu, kwa sababu huwezi jua, kwa sababu wana ndugu pia, wanaweza hata na wadogo zake, wana watoto wa nani nani, labda kuna mtoto ndugu yake shagola hata Uarabuni huko, kwa sababu kuna bongo wengi sana wana East Africa ambao wako Uarabuni, Oman huko wapi, Dubai wako wengi ambao wanafanya shughuli tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo unajikuta kuna ndugu yako shaenda kule. Kwa hiyo watu tuna ndugu mpaka China huko.
Yeah.
Tuna ndugu mpaka Thailand huko.
Yeah.
Wanafanya shughuli tofauti tofauti.
Kweli.
Kwa maana yake mimi naamini huenda inaweza kuwa ni ndugu yake au ni kweli au ni alipita Diamond hivi akafanikisha kupata mtoto kama yule.
Mzali bwana, naona pia na wenyewe hawataki kumwachia Tanasha huru bwana. Namsonga songa kweli.
Wanamuingiza kwenye masuala yao, lakini Tanasha sio mtu wa hizo mambo. Alafu yani huwa
Naona kama leo hivi amesema eti hivi mtoto wangu nataka anyoe nywele. Wakaibuka na kusema oh, mweke mtoto wako smart, kwani kila siku kusuka ni lazima?
mweke mtoto wako smart. Tushajua kama anafanana babake, lakini sasa ya nini umlazimishe mpaka kumsuka? Vitu kama hivyo bana ni hatari sana. Lakini Tanasha, unajua timu Zari bahati yao ni kwamba huwa wanawataki watu ambao hawana maneno sana. Hamisa sio mtu wa kujibizana sana mitandaoni.
Kweli.
Pia Tanasha ni mtu ambaye sio wa kujibizana mitandaoni.
Ni kweli.
Hata kama kija kukujibu basi anakujibu kwa mafumbo.
Kwa ungwana.
Yaani anakujibu huelewi kama ni wewe unalengwa, kumbe kashamaliza, kashafikisha ujumbe wake. Umeona, ni mdada fulani, ni wadada fulani ambao sio watu wa maneno.
Si waongeaji.
Unajua sio waongeaji. Ni kwa sababu hujawahi kuona Tanasha anaingia live kuchambana na watu. Hujawahi kumuona Hamisa ameingia live kuchambana na watu wanaomuongea vibaya. Lakini wanaongea vibaya, walikuwa na uwezo wenyewe kuingia live na kuanza kuachana ambao wanaongea vibaya ili waweze kuacha, kama anavyofanyaga Msauzi Zari the Boss Lady. Mkizidi sana kumuongea, anaingia live anawachana. Umeona? Hao wenyewe kidogo sijui ni woga, sijui ni nini, au ndio hivyo tabia ya mtu. Sio mtu, tabia ya mtu uweze ukambadilisha.
Yeah.
Mtu, kila mtu ana tabia yake, kaumbwa hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.